Tumekuwa na kikao asubuhi hii ya leo na wawekezaji, ni kundi la wawekezaji wako almost 10 ambao wamekuja kuangalia fursa za uwekezaji ndani ya taifa letu. Wako katika maeneo ya oil and gas, lakini na eneo zima la madini pamoja na maeneo ya biashara kwa ujumla na logistics. Kwa hiyo wamekuja kuangalia fursa hizi baada ya kusikia serikali yetu iko tayari sasa kwa ajili ya wawekezaji na tunafanya vema. Kwa wamekuja kuangalia maeneo haya. Tumekuwa na mjadala mzuri sana asubuhi hii ya leo, tumeianza siku vema na wapo tayari ndani ya nchi yetu kama nilivyosema wako 10. Mjadala wetu umekuwa mzuri. Tumekubaliana kupeana taarifa zaidi ya nini tulicho nacho ili wao sasa waweze kuchukua maeneo maalumu ndani ya oil and gas. Wapi tunataka kufanya. Kama mnavyofahamu, tunayo gesi yetu kule Mtwara ambayo serikali ya awamu ya 6 imeonyesha interest kubwa ya kuendeleza eneo hilo, kwa wawekezaji wako na sisi. Lakini pili, kwenye madini, mnafahamu Tanzania ni nchi inayozalisha madini mengi pamoja na madini yetu ya Tanzanite yanayopatikana Tanzania peke yake. Kwa wamekuja kuziona hizo fursa ili waweze kuwekeza hapa. Tumeongelea kuhusu uendelezaji wa bandari yetu kule Mtwara. Tunapoongelea gesi tuko Mtwara, kwa hiyo ili iwe rahisi kwa wao kuhudumia dunia kutoka Tanzania kupitia gesi. Na kama mnavyojua hali ya dunia ilivyo sasa ni eneo muhimu sana. Kama taifa tumeona sasa sisi tuwekeze kwa ajili ya kuleta manufaa kwa watu wetu na kwa taifa letu kwa ujumla. Pili, tumeongelea pia kuhusu uendelezaji wa bandari yetu ya Bagamoyo kama tulivyowaambia Watanzania na kama nilivyosema juzi bungeni, tuko tayari sasa kuendeleza bandari yetu ya Bagamoyo, na wao tumewaeleza hiyo ni fursa. Bandari ya Dar es Salaam ipo sawa, lakini inahitaji usaidizi wa bandari ya Tanga, bandari ya Bagamoyo, bandari ya Mtwara. Kwa hiyo maeneo hayo tumeelezana vizuri na wao wamekubali. Wanaporejea mara ya pili tutapita Mtwara tuweze kuona maeneo na maendeleo yote ambayo yameshafanyika eneo lile na kipi sasa tufanye kwa pamoja ili kuhakikisha uwekezaji wao unakuwa wa matunda kwa taifa letu na kwa wao wawekezaji wetu. Kwa maeneo hayo yote hatujafikia ni kiasi gani kinawekezwa, kwa sababu ndio kwanza wamefika. Tumeelezana fursa zilizopo na tumekubaliana kwenye kitabu kile tulichoandaa kinachoonyesha fursa za uwekezaji ndani ya taifa letu, hasa kwa maeneo hayo walioyasema. Sasa tunawakabidhi hicho kitabu ili waende sasa waainishe ni hiki na hiki tunachokitaka. Baada ya hapo ndio tutakwenda kwenye thamani ya uwekezaji halisi wanayokuja kuwekeza. Kwa Watanzania, kama ambavyo amekuwa akisema Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, taifa letu liko tayari. Tunasema Tanzania is ready for take off. Tangu tumeanza na hii kauli na tunasema kazi iendelee, Watanzania wawe tayari. Taifa letu limefunguka, wawekezaji ndio hao wanakuja. Utayari wetu kwenye kuwapokea, na moja ya sifa ambayo amekuwa akisema sana rais wetu ni ukarimu wa Watanzania kwa wageni wetu. Na niseme nimefurahishwa wawekezaji wetu wamelirejea hilo kwamba kwenye safari yao hii wamepita mataifa kama 5-6 ya Afrika, lakini utofauti wameuona Tanzania, kwamba Watanzania wako tayari. Sasa niwaambie Watanzania, vijana wetu, akina mama, fursa za ajira zinakuja kupitia uwekezaji huu. Taifa letu limefunguka, wawekezaji ndio hao. Sisi tuendelee na ukarimu wetu na tuwe tayari sasa kujitoa kwenda kuchukua hizo ajira ambazo zinakuja ni nyingi. Juzi kwenye mikataba tuliosaini pale Marekani tulisema tunatengeneza ajira zaidi ya 301,000. Sio chache, ni nyingi sana. Na kama mtakumbuka Watanzania, miezi kadhaa iliyopita tukiwa pale Dubai Expo tulisaini hati za makubaliano ambazo tunakwenda kutengeneza ajira zaidi ya 500,000. Sasa na hao ni wawekezaji wengine wanakuja. Kwa tunatengeneza ajira zaidi ya milioni na ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa utayari wetu wa Tanzania, tuzichukue fursa hizi tufanye kazi kwa pamoja.
Mengi ambayo tumezungumza ameshazungumza Mheshimiwa Waziri, kwa hiyo haitakuwa vyema kuanza kuyarudia. Lakini kwa muhtasari ni kwamba tumepokea wawekezaji kutoka Malaysia. Jumla safari yao wako watu 10, 8 kati hao wanatoka Malaysia, mmoja anatoka Falme za Nchi za Kiarabu na mmoja anatoka Holland.
Kama nilivyosema, mengi ameshazungumza Mheshimiwa Waziri, lakini kubwa ambalo labda la kuongezea ni kwamba hivi sasa hawa wawekezaji wapo katika hatua za mwisho ya kununua kampuni moja inaitwa Access. Hii ni kampuni kubwa sana ya logistics duniani, nadhani ni ya tatu kwa ukubwa. Wanamalizia huo ununuzi na already wameshaanza shughuli zao hapa nyumbani na wamekubali kuiangalia Tanzania sasa kama ni kituo au kitovu au hub kwa ajili sio tu kwa Tanzania lakini kwa nchi zote za jirani, kusini, mashariki na Afrika ya Kati. Tanzania itakuwa ndio distribution center au kitovu cha usambazaji wa hizo bidhaa. Na pia kama alivyogusia Mheshimiwa Waziri, wanaiangalia Mtwara kwa karibu sana, sio tu kwa ajili ya gesi yetu, lakini pia kwa ajili ya kuserve gesi ambayo inatoka Msumbiji maeneo ya Cabo Delgado. Wanataka kuestablish a base in Mtwara kwa ajili ya kuhudumia gesi ambayo inatoka Msumbiji.
First of all, we are very happy to be here in Tanzania. We have visited a number of states, and this is our final stop before we head back home. And the reception, I do pick up Swahili. Ukarimu was definitely there from the time we arrived here. Her Excellency and His Excellency have given you quite a bit of information, as I picked up from the Swahili, from what they've said. But yes, we are as much ready as what Her Excellency said. We are in the oil and gas sphere, and also in the metals and minerals, logistics, and trading of commodity, which my partner will also explain. We've given Her Excellency our ideas and views on what we want to do here in Tanzania. And if we can continue our visits and discussions to set up and expand Dar es Salaam as a major hub, because Dar es Salaam, as you know, is a major hub of exports from the landlocked countries, Congo, Lubumbashi, and Zambia Copper Belt, and in addition, all the mines. But there are also additional things that we could help the local mining entities here to establish solutions for them, which will be, my partner will talk more about that. And our emphasis of making Mtwara a hub for the logistic base to support the major oil companies who are trying to develop the gas field and build an LNG. And I think Mtwara can also cater northern part of Mozambique, Palma, to support them also on the logistics. So it's not new to us. We like to be here, and we're happy to be here. Asante sana.